Naam, waligani Faitu wa Fety Media, it is a beautiful day, beautiful moment. Nakutana tena hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupashana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi ni wewe kuwa sambamba na sisi Fety Media. Kama hujasubscribe nenda moja kwa moja ukasubscribe na kutana on notification, sababu kuna mengi, kuna big news ambazo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Kwa kisha unakaa karibu na sisi kuendelea kujipatia hizo habari moto moto kutoka kwetu. Mambo ni mengi sana huku, tuwe pamoja mpaka pale mwisho. Subscribe, turn on notification ndio kitu cha muhimu sana. Kuko na habari za michezo, burudani, mikasa, entertainment news na vitu vingine kadhalika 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 kadha wa kadha utakutana nazo huku Fety Media. Mwandani leo niko na mwenzangu alimaarufu kama Maka Faustin, lakini kubwa kuliko ambalo limemsogeza hapa Fety Media kwa siku ya leo ni kuendelea kutoa uchambuzi mbalimbali wa habari ambazo zinakuwa zina make headlines, zinakuwa zina trend huku na kule, moja kwa moja kupitia channel yako pendwa kabisa Fety Media. Basi utakwenda kuhabarika na kupata habari hizo moto moto kutoka kwetu kwa siku hii ya leo. Lakini big news siku ya leo ni baada ya fununu fununu au uvumi ambao ulikuwa umeendelea ukimhusu msanii Diamond Platnumz kutemwa na makampuni makubwa ya vinywaji. Hapa naizungumzia Serengeti pamoja na Pepsi, dhidi ya madai ya wananchi wakizungumza kwamba ni mtu ambaye anaonekana sio mtu wa kusupport jitihada au sio mtu mwenye utu katika jamii yake. Kwa watu walikuwa wameuishi sana, walikuwa wakiwatagi sana Pepsi, wamekuwa wakiwatagi Serengeti kwamba mshusheni bwana, mvueni katika brand ambassador bwana, design gani bwana, huyu mtu ana upendo na watu wenzie. Mambo ni mengi yametokea ulimwenguni, nchini, sio ulimwenguni, nchini, katika nchi yake yeye aliyozaliwa, afu anakuwa anafanya vitu kama hivyo. Umeona? Kwa hiyo baada ya hiyo watu walikuwa wametarajia kwamba wamuone Diamond Platnumz akishushwa kwenye mabango na kutupwa pembeni kabisa kutokana na hizo tag za watu zikiwatagi makampuni makubwa, na watu wengi wasema kwa sababu sisi ndio tunatumia hivyo vinywaji au ni brand ambassador, so tunaweza tukaamua sisi kuachana na brand zenu au kufanya kitu ambacho kitaonyesha kuvunjwa heshima ya hizo product zenu ambazo mnatuletea huku mtaani. Lakini mwisho wa siku tumeona Diamond Platnumz mwenyewe akishow off mabango mapya ya kwake ya Pepsi, wakimuonyesha anazidi kula shavu katika makampuni yao ya Pepsi. Lakini vile vile pia bibie Zuchu siku hii ya leo amekuja kuconfirm baada ya maneno ya binadamu huko kuonekana kama mzee baba tayari ashaanza kushushwa kwenye mabango katika brand ambassador, ashavuliwa mashavu yale ya Pepsi aliyotamba nao miaka mingi since way back huko. Tunaona ni mtu wa kula mashavu tu Pepsi, mara Coca, mara Serengeti. Ni makampuni makubwa, siwezi nikasema eti niache kuyataja kwa level yangu bwana, wacha niyataje. Ni makampuni makubwa ambayo ukienda ulimwenguni utakutana nayo na lazima utayazungumzia, na hopefully utakuwa ushai kutumia au hata kumnunulia mtu kama sio mtumiaji, kwa sababu kuna wengine wanashindwa kutumia pengine kutokana na afya. Kwa hiyo inawezekana ukawa umemnunulia mwenzio. Kwa bibi Zuchu bwana amekuja kukanusha na kumkingia kifua mume wake kusema kwamba hakuna chochote hapo, Diamond Platnumz bado yuko pale pale, yuko on top, kwamba atabaki kuwa the ambassador, the icon katika brand ambassador katika kampuni ya Pepsi pamoja na Serengeti Premier League, sio Premier Beer, I don't know wana sound vipi, lakini tutakuwa tushaelewana hapo. Ndugu yangu bwana Maka Faustin, kwanza hali gani?
Hali ni njema, ikiwa leo ni Jumapili. Siku zinakimbia kweli, mwisho wa mwezi, mwisho wa mwaka huu. Tunaelekea mwisho wa mwaka, kwa hiyo malengo ambayo tulikuwa tumeyapanga kwa mwaka huu 2025, toka Januari, sasa tunaelekea Disemba ambao tutaenda kuhitimisha mwaka. Kwa hiyo ni kufanya haraka ili tuweze kuyatimiza yale ambayo tuliyapanga kuyakamilisha 2025.
Ndio bana, kwa sakata hili ambalo lilikuwa limemvaa mtu mzima Diamond Platnumz hapo nyuma, baada ya kuonekana ni mtu ambaye hayuko pamoja na wananchi, lakini nje hivyo pia kuna maneno ya kashfa ambayo alikuwa amekuwa akiyatoa kwa mashabiki zake na kuwatukana. Aliwatukana na kila mtu alipata kuona hivyo, kwa sababu ni kitu ambacho aliongea on public na kutokana na tusi zito ambazo Watanzania wengi walikuwa wameanza kujenga roho ngumu na chuki kwa Diamond Platnumz toka siku ile. Lakini pia baada ya kuonekana ni mtu ambaye yuko kinyume na wananchi wake au fans wake ambao wamemfanya aitwe Diamond Platnumz. Lakini mwisho wa siku ndo akaja kutokea waliotokea. Lakini mwisho wa siku kulikuwa na rumors hapa na pale kwamba zikionyesha kwamba kuna at least mapokeo au mwelekeo wa brand ya Pepsi pamoja na Serengeti kumshusha Diamond Platnumz kutokana na hizo sababu ambazo zimekuwa zikisikika huku na kule. Kwa upande wako wewe unalipi au una mtizamo upi kuhusiana na swala hilo zima?
Naweza nikasema kwamba binadamu tunakosea. Sasa hii moment kwa kweli imekuwa ngumu kwa kila mmoja wetu. Naweza nikasema kwa Diamond Platnumz naye imekuwa ngumu, yani ni kipindi ambacho kimekuwa kigumu kwa kila mmoja. Kwake yeye kimekuwa kigumu kwa sababu haya ni mambo ya kiuchumi. Sasa na vitu kama hivi, yani source au income zetu zitakapo sumbua, inakuwa shida sisi maslahi yetu, kwa sababu kuwa ambassador, brand ya nani ambassador,
Brand ambassador
ambassador unakuwa mwakilishi wa wale ambao wanapenda au wateja wa kampuni. Sasa aliaminiwa na makampuni makubwa kama ulivyosema hapo mwanzoni, akapewa hilo jukumu la kuhakikisha kwamba zile bidhaa zina trend katika hii nchi. Sasa juu ya kashfa ambayo inamkabili kwamba hayuko sawa na wananchi, nahisi kwenye mkataba wa yale makampuni nahisi hakuna sheria ambayo ilimguide kwamba lazima lolote watakaosema wananchi ulifate,
ambao ndo wateja wao pia.
Ambao ndo wateja wao. Lakini sasa tunaangalia engo kwamba ni kwa engo ipi. Labda wangekuja ku complain about jinsi anavyowasilisha matangazo yao au jinsi anavyo brand, yeah, anavyo ya brand.
Yaani kuyahusisha pengine na masuala mengine.
Hapo ingekuwa kigezo kwamba kwa nini tumemwamini, tumempa uwakilishi wa kuwakilisha nanilii huduma yetu, bidhaa zetu ziweze kunani kupendwa, kwa sababu yeye bado ana wafuasi wengi. Lakini kwa nini? Lakini yeye kigezo ambacho kinakuja kwamba avuliwe kwa sababu hajaungana na wananchi katika mambo ya uchaguzi na kuwa sio, yani hayapo kwenye mkataba kabisa. Kwa hiyo Pepsi nahisi kuendelea kuwa naye ni jambo jema, kwa sababu kwenye mkataba nahisi hakuna uhusiano wowote ambao walishauriana kwamba lazima awe upande wa wananchi kwenye mambo ya kisiasa. Maybe ikija complain about bidhaa za makampuni ndo watachukua hatua juu yake.
Kwa experience yako, msanii kioo cha jamii na mambo mengi ambayo anakuwa anayafanya, huwa mara nyingi anapenda kuwafanya yao, yani wafanye mambo right, yani mambo sahihi, kwamba kwa sababu anatizama na watu wengi. Kwa unavyoona kama sio sahihi au ni sahihi, unadhani hii pia huoni kama itaenda kushusha hata mauzo zile sales kutokana na mtu ambaye wamemshikilia, kwa sababu jamii haimuelewi kwa sasa Diamond Platnumz, yani ni wazi kabisa haijamuelewa na bado haimuelewi. Wewe kwa upande wako unadhani huoni pia inaweza ikaingia pengine hata loss kwamba wao wameshasaini mkataba kwa Diamond, biashara iuzike isiuzike yahusiki, ni mkataba wake, ila amekula au anaendelea kula, haihusiki. Wewe unataka kwenda kuumia zaidi ni kampuni kama kampuni.
Ya kampuni lazima litaumia, lakini yeye kama brand ambassador atakuwa ashachukua chake, na pengine mkataba wake ni miaka 5, kwa hawezi kuuvunja kisa kuna kitu kimeingilia kati. Lakini tunaangalia uhitaji wa bidhaa kwa wananchi. Huyu mwakilishi atafanya kazi yake ya kupresent matangazo mbalimbali kwa umma. Lakini tunaangalia uhitaji wa wananchi, yaani uhitaji wa hiyo bidhaa kwa wananchi. Tunazidi kuona kwamba kwa jiji letu la Dar es Salaam bado uhitaji wa vinywaji upo mwingi tu kulingana na hali iliyopo ya jiji kuwa joto. Lakini sasa hatujapata feedback kwa makampuni husika kwamba juu ya kila ambacho kina mkabili mwakilishi wao kwamba kimeleta hasi au kimeleta matokeo hasi katika upande wa mauzo. Bado hatujapokea hizo taarifa. Labda kama idara ya mawasiliano katika hayo makampuni itoke wazi iseme kwamba kutokana na kashfa ambayo imemkabili na nini ambasada wetu, kuna loss, maybe tuna matokeo hasi yamepatikana, basi tutafanya huduma ya kumsitishia mkataba.
Sawa sawa, pengine kwa haraka haraka ndugu yangu hapo Mr.
Yeah.
Maka Faustin, tukiwa tunamalizia, ushauri wako ni upi sasa ili kuepukana na haya yote? Kwanza kabisa kampuni ambazo zinaingia mkataba na wao wasanii zikiamini kupitia influence yao kwa watu kwamba watafanya vizuri katika mauzo, lakini vile vile kwa wasanii pia nao, ili kuepukana na kukosa brand ambassador kwa kampuni ambazo zinakuwa zinawishi kufanya nao kazi, kwa hii off ya kupoteza soko mtaani. Ushauri kwa makampuni lakini vile kwa wasanii nao.
Naweza nikasema sitaongelea upande tu wa wasanii, ila tu kwa yoyote yule anayeaminiwa kwenye kampuni lolote kupewa hiyo idara ya kuwa brand ambassador, ni kwamba ni jukumu kubwa ambalo unakuwa umeaminiwa na kampuni kwa ajili ya kusambaza bidhaa. Sasa cha kufanya wewe unaangalia kwanza wahusika au wateja wa kwanza wa hiyo kampuni. Sasa unabidi ucheze nao vipi? Lazima uondokane na ile hali ya kuwa kinyume nao.
Sawa, na kwa upande wa kampuni pia nalipi makampuni ambao wanakuwa na make a lot of money kufanya nao mikataba watu ambao wanakuwa wanafanya kazi pamoja kwenye masuala makampuni pia ni upi kwao?
Lazima waangalie watu ambao wana naweza nikasema kwamba wana taarifa nzuri katika jamii, kwa sababu jamii ndo tunaitegemea kuwa wateja wa bidhaa za makampuni. Sasa waangalie wale ambassador ambao kidogo wanakubalika katika jamii na wana ushawishi mkubwa kwa umma kuweza kusambaza bidhaa zao.
Okay, mimi nikushukuru sana Bwana Maka Faustin, ofu tuendelee kwa pamoja, na nikushukuru pia mda wetu wa Fety Media ambaye umekuwa na sisi toka mwanzo mpaka sasa. We love you so much. Until next time.